Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo kwa sasa hivi bwana zinaendelea kuzungumziwa sana mitandaoni. E bwana, Wema Sepetu
Kimemkuta.
Da, aise, unajua Wema Sepetu ni moja kati ya wadada ambao waga wanakumbwa na majanga kila aina.
Kweli.
Na unajua bwana, hili janga ambalo kwa sasa hivi bwana limeweza tena kutokea, kwa kweli inatia huruma sana. Ya, inatia huruma.
Kweli kweli.
Unajua kwa mtu kama ulikuwa unaendelea na shughuli zako za kila siku, unaendelea na maisha yako ya kawaida, alafu kuna mtu anajitokeza katika maisha yako anakuwekea doa ambalo hilo doa kwa namna moja au nyingine linachanganya akili yako. Kwa kweli unakuta mtu inamuumiza sana.
Yeah. Kweli, of course.
Na unakumbuka kipindi kimoja hivi huyu Wema Sepetu alishawahi kufanya interview moja hivi na kusema kwamba yeye bwana, kipindi cha nyuma sana alikuwaga alibebaga ujauzito ujauzito wake wa kwanza kabisa na Kanumba, unajua zile.
Wema Sepetu. Ya Wema. Kanumba.
Sasa baadaye ule ujauzito alienda kuutoa bwana
Alitoa bila sababu.
kwa kusema kwamba sababu ilikuwepo yeah, mwanaume alikuwa hajalizia.
Lakini mwanaume alikuwa hajalizia.
Yani yeye alisema kwamba alitoa ile mimba kwa sababu yeye alikuwa bado ni mwanamke ambaye ni bado ni binti, yani ndo kwanza katoka kwenye Miss Tanzania kapata taji ndani ya sijui siku chache tu akapeta mimba ya Kanumba kwao
Akisema kakutana na nani? Alikuwa na malengo yeye, bado alikuwa na malengo ya kwenda mbele zaidi ya hapo.
ya kuendelea mbele zaidi, au hata hivyo pia aibu ile, unajua kwamba da, yani wewe tayari sasa hivi tu wahuni wamesha kupiga mimba, unajua zile ya
Kama mimi Wanasingiziwaga majaji kwamba jaji tayari kashapita, na unajua sana sana watu wanaoshiriki umisi, hata anayeshinda wale ambao wameshinda wanasemaga huyu si ametembea na jaji, huyu kafanyeje, vitu kama vile.
ya sasa kuanzia pale kwa kweli kuna mkosi fulani hivi ambao hata yeye anadai kwamba ulimpata baada ya kutoa ile mimba, na Kanumba alikuwa design kama hajaridhia, unaona, alikuwa hajaridhia kwa design kama alikuwa kila siku anamwambia kwamba bwana, mimi nakudai mtoto nakudai mtoto Wema.
Nakudai mtoto wangu.
Kwa ile kauli hadi Kanumba alipofariki bado alikuwa hajaitengua, hajaifuta yani, unaona.
Hajaifuta.
Sasa baada ya pale huyu Wema Sepetu alikuwa katika mahusiano na PCK. Huyu PCK ndo jamaa ambaye leo kazua gumzo mitandaoni baada ya kusema kwamba yeye bwana pia alimtupia laana mwanadada Tanasha Donna Oketch.
Sio laana, maana ya huyu hapa jamaa inaonekana ni hatari zaidi.
Kwa laana ya huyu jamaa inaonekana ni hatari zaidi kwa sababu huyu mwamba huyu PCK huyu ndo yule jamaa ambaye zilitrendigi zile video chafu ambazo zinaonyesha wapo kitandani wanapigana mabusu nini
Yeah. Na akasimamishwa mpaka movie Wema, akasimamishwa na Baraza la Sanaa, akasimamishwa na ile nini Bongo Movie si nini ile filamu Tanzania, wakamsimamisha.
BASATA
Yani hii issue ilikuwaga kubwa sana kiukweli.
Ilikuwaga ni kubwa kwa design kama alikuwa ametoka nje ya maadili ya Kitanzania sababu ya huyo huyo PCK. Sasa huyu PCK Wema Sepetu alikuwa anamuita future husband. Unaona, future husband, lakini mwisho wa siku inavyosemekana sasa ukiachilia mbali na ujumbe ambao leo PCK kaja kuandika mrefu akiwa amemposti Wema Sepetu katika mwonekano wake ule ambao alikuwa nao pale kwenye ile party ya I Am Zuchu pale Mlimani City, kwamba huyu PCK inavyosemekana mwisho wa siku alikuja akampiga kama milioni 70 Wema Sepetu, akatembea, yani alimuibia
Akatembea. Hayo ni maneno ya Wema ndo alisema kwamba alimuibia hela.
ya kwamba alimuibia yule jamaa kwamba alijifanya ni mfanyabiashara wa madini, kwa hiyo akawa amemuingiza mkenge Wema Sepetu, alafu jamaa akawa ametembea na hela yake.
Yeah. Akatembea na hela.
Unaona, kwa hiyo hicho ndo chanzo cha PCK kuachana na Wema Sepetu. Sasa leo tena PCK bwana kaja tena na ujumbe mwingine ambao ametuweka wazi kwamba yeye pia katika maisha yake ameshamlaani huyu Wema Sepetu.
Wema Sepetu. Ni hatari sana.
Ameshamlaani Wema Sepetu. Ni hatari sana, hatari sana. Huyu PCK yeye kaandika kwamba amemposti Wema Sepetu alafu akamtagi pale Zuchu, akasema kwamba hata mimi niliwahi kuumizwa sana. Unajua Zuchu aga ni mbaga zile nyimbo za kuumizwa umizwa, unaona, nisamee sijui nini ya unaona.
Nyimbo za kuumizwa nisamee, ni raha, vitu kama hivyo.
Sasa huyu jamaa akaja akasema kwamba hata mimi niliwahi kuumizwa sana na kuchafuliwa mitandaoni na kupewa majina ya ajabu eti future husband. Ili future husband alikuwa anaitwa na huyu Wema Sepetu.
Na Wema Sepetu. Sasa ile ni jina la ajabu.
Eti future husband.
Ajabu.
Sasa anasema kwamba ni jina la ajabu kwa sababu gani? Anasema kwamba niliitwa future husband huku nikiwa na familia.
Okay.
Unaona, huku nina familia yangu. Kwa maana yake ni kwamba kipindi anadate na Wema Sepetu tayari yeye alikuwa katika mahusiano na mtu mwingine, na nilikuwa ni mahusiano ya ndoa kabisa, ni familia.
Alafu ya kwenye familia.
Unaona, sasa anaendelea kwamba huku naitwa majina ya ajabu eti future husband, huku akiwa ameposti video za kitandani akisahau kuwa nina familia.
Sawa sawa.
Unaona kwamba eti hizo video Wema Sepetu ndo aliyeziposti.
Kwa alifanya makusudi Wema ili yule familia yake iweze kujua kwamba yupo na Wema, alafu anamuita future husband.
Alifanya makusudi Wema ya yupo na Wema Sepetu alafu anamuita future husband. So anasema kwamba aliposti video za kitandani akasahau kuwa mimi nina familia. Niliumiaga sana ila na mimi nilimnyoshaga nyota yake yote. Anasema kwamba baba yangu akaizima. Itawakaga siku ambayo akituliaga chini na aniombe msamaha, la sivyo dunia ataiona chungu.
Hatari. Kwamba Wema kwa hiyo kesi ilibidi aipeleke kwa babake yule PCK.
Alipeleka kwa babake kwa babake PCK. Kuona babake PCK inaonekana ni hatari
PCK kwamba baba amenifanyia hiki na hiki na hiki huyu mwanamke. Sasa tunafanyeje? Babake ikabidi aizime nyota ya Wema Sepetu.
yote.
I say, mbona hii mikosi sasa ya hatari sasa unajua
Na anasema kwamba hapa kwamba nyota yake itawakaga tena endapo akituliaga chini na aniombe msamaha, la sivyo dunia ataiona chungu. Huyo ni PCK ambaye alikuwa ni mpenzi wake.
ambaye alikuwa ni mpenzi wake. Unajua bana, wanasema kwamba kudeti na mwanamke au kudeti na mwanaume. Nimeona hapo kuna mtu mmoja kwenye ameposti anaomba ushauri, anasema kwamba unajua mimi bana nilikuwa natembea na mume wa mtu. Unaona, lakini alikuwa hajui kama ni mume wa mtu. Baadaye baada ya kuwa amejua kwamba yule ni mume wa mtu, akasema yule mdada bana, mimi tuachane. Yule jamaa akasema bana, si huwezi ukaniacha. Unaona, na ukisema tu niache mimi nakuloga. Ndio mambo kama haya sasa ya Wema. Unajua unaanza kutembea na mwanaume hujui anatokea wapi, unafanya. Ndio maana nakwambia it's better kumsoma mtu kwanza au mkaishi kwenye uchumba kabla mjaanza kushiriki.
Na ndio maana katika mahusiano kuna pati tatu. Takiwa kutongozana, mnakaa kama wapenzi, mnaingia uchumba, then ndoa.
Yeah. Ndoa. Kwa mnakuwa mmeshajuana, mmeshasomana kwamba huyu hapa ipo hivi, ipo hivi, hata akili yake anakuaga hivi. Sasa huyu hapa Wema, huyu hapa anasema kwamba alishagazima nyota yake. Na itawaka ndei siku moja akienda akapiga magoti akasema naomba unisamee bana, mimi najua nilikosea.
Itawakaga endapo akiomba msamaha
Kwa hiyo kumbe Wema ndo alivyoishi ile video, zile picha zile ya jamaa.
kutokana na maelezo ya PCK.
Na Wema alisemaga kwamba mimi sijui zilisambaa sambaje.
Da. Sasa hapa naona Wambea wameanza kuchukua hiyo taarifa na kuja wakaposti. Kuna huyu hapa anasema kwamba kuna watu wengine ukiwaweka kwenye mahusiano yako unajiwekea mikosi tu maishani mwako.
Ndio hizo sasa tunaanza kusema.
Kwamba kuna watu wengine ukiwa nao katika mahusiano kwa kweli unajiwekea tu mikosi.
Unajiwekea matatizo mengi sana kwa sababu hujui hata mtu umemwona, alafu umekutana naye mtaani umfahamu, alafu mwisho wa siku unajikuta unampa thamani kubwa sana. Mwisho wa siku ndo kama hayo yanatokea Wema,
Wema alimpenda mwamba akawa anamuita mpaka future husband.
kumbe shagaziko hata hatujui yani.
Lakini
Kumbe asingekuwa kama tunamuona Wema alikuwa akapendeza juzi, kumbe asingekuwa na nyota hapo imeshazimwa. Je, ingekuwa haijazimwa? Kwa hiyo juzi tulikuwa tunachanganyikiwa watu pale kwenye event ya Zuchu.
kwamba hapo hivi na hapo hivi yani Wema Sepetu tunamuona sisi ni mwamba wa kuotea mbali, ni moto wa kuotea mbali, lakini kumbe nyota yake ishazimwa zamani.
Kumbe nyota ishagazimwa. Se.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba yani huyu ni kama ex wangu, ana mambo ya giza mpaka nikionaga simu yake tu natokaga mbio, sio za nchi hii.
Kwa kuna mwingine ametokea tena
Kwamba huyu naye kama ex wake tu ana mambo ya giza kweli kweli.
mambo ya kishirikina. Wanaume wengine ni hatari bana. Kwa hiyo kuna kudeti na mwanaume mwingine hauwezi kumwacha, tufanyeje? Ni hatari sana ya mapenzi.
Kuna hapa anasema kwamba yani na hakubaliki kuachwa, basi kazi unayo kweli kweli. Yani ukimwacha anaanza kutafuta ndugu zako, anajikomba komba. Na anasema kwamba nimetukana matusi yote nimechoka,
Lakini haachwi.
lakini haachwi.
Jamaa linakuja tu kila siku.
Yani jamaa linakomaa tu, tukana matusi linakomaa tu.
Lazima mtabidi waje hata kwa 2gether. Kuna vijana tupo fresh, hatuna mambo ya kishirikina hayo.
Kuna huyo anasema kwamba huyu jamaa anatembelea kiki tu. Kuna anasema kwamba mimi nilichokifanya baada ya kumwacha nilikuwa nataka kwamba nilikuwa nataka kwangu, nilikuwa natoka kwangu usiku wa manane, nakaa nje ya mlango wake hadi asubuhi. Nikimwona ndo naridhika, narudi kwangu, hamu sina tena.
Hao jamaa alikuwa lina dawa.
Ha?
Hiyo ndio ilikuwa lina dawa.
Ha?
Yaani kwamba ilikuwa anamvuta kwa dawa, anakuja anakaa. Yaani kishachanganyikiwa ni ndani hapa kaliki kwake.
Kwa hiyo anakaa pale mlangoni, likishatoka jamaa linapiga kama mswaki asubuhi na analizika sana, asante bwana, nimekuona, ngoja nirudi. Hao ndo wanaume. Wewe watuoniaga nyewe wanawake, lakini sasa mkishakutana na visiki kama hivyo kina Wema nilizocheki hapo, naomba mzibia nyota yake. Sasa hapo ingia anatoa ushuhuda kwenye comment, anasema kwamba yeye
Mimi alichonifanya baada ya kumwacha, nilikuwa natoka kwangu siku ya manane, nakaa nje ya mlango wake hadi asubuhi, nikimuona ndo naridhika, narudi kwangu sina hamu.
Hatari sana, mapenzi ni hatari.
E bwana, weka komenti yako hapo chini na sitopita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.